Wanajeshi wameondolewa katika mji wa Goma kwa kuvuka mpaka kuingia Rwanda kuelekea Kigali kwa ajili ya kupanda ndege za kurejeshwa kwenye nchi zao. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Afrika ya Kusini, aliweka wazi kuwa wanajeshi wao wamejeruhiwa katika mapigano dhidi ya M23 huko DRC, hivyo watarejeshwa nyumbani kupatiwa huduma zaidi za kimatibabu. Wanajeshi hao walikaa mpakani kwa takribani saa 6 kabla ya kuvuka kuingia nchini Rwanda, na hakuna taarifa rasmi zinazoeleza kwa nini kulikuwa na ucheleweshwaji huo. Vyombo vya habari vya Goma kwenye mji ambao kwa sasa unashikiliwa na M23 vimepigwa marufuku kupiga picha ama kufanya mazungumzo yoyote na wanajeshi hao. Mpaka sasa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC bado hawajazungumza lolote juu ya taarifa ya kuondolewa kwa wanajeshi hao wanaohitaji huduma za kimatibabu. Wakati huo huo, wanajeshi wa DRC zaidi ya 60 wamefikishwa kwenye mahakama ya kijeshi kwa kile kinachodaiwa utoro kwa kukimbia uadui, wizi, ubakaji, unyang'anyi na makosa mengine. Waasi wa M23 wamekuwa wakiyateka maeneo ya mashariki mwa DRC tangu kuanza kwa mashambulizi mwezi Januari, ambapo kwa sasa wameingia katika mji wa pili kwa ukubwa DRC wa Bukavu na kuchukua udhibiti wa ofisi ya gavana. Lakini kwa sasa baadhi ya maeneo katika mji wa Bukavu yameanza kurejesha huduma za kijamii ikiwemo elimu, ambapo imeshuhudiwa wanafunzi wakiwa wanaelekea mashuleni kuendelea na masomo. Temaluge Kasuga, Azam News.